Yaani ninapowaona hivi ninauona ushindi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alafu ninajiuliza wale wengine wanaotaka asubuhi wanagombea, jioni hawagombei, asubuhi wanagombea, mchana hawagombei, wanamshindaje Dr. Samia Suluhu Hassan? Sisi mbegu tunayo, imeota, tulichobakiza sasa ni kuvuna tu. Wakati wengine wanaendelea kulumbana na kujiuliza wanashiriki vipi, hawashiriki vipi, sisi tayari tunasema tunashiriki katika uchaguzi huu na Dr. Samia Suluhu Hassan atashinda.
Amina.
Kina mama oye! Nimemuona mama askofu akizungumza hapa, nikasema kama mama askofu huyu Bishop Uvumi Bendera na yeye anatuambia kwamba waliobaki nyumbani wote wakamchague Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale aliyoyafanya. Nani anasema hapana? CCM oye! Kina mama, nyinyi kina mama wa Mwanza, mimi niwashukuru na niwapongeze sana. Niwapongeze kwanza kwa kongamano hili, mada zilizotolewa na watoa mada. Mambo yote yaliyosemwa leo yanatuhusu. Lakini la pili, niwaambie pia nawapongeza sana kwa ushindi mkubwa mliouleta kwa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya uchaguzi ule wa serikali za mitaa, nani anasema atakishinda Chama cha Mapinduzi? Unajua wanajidanganya. Wanakaa ndani, wanagombana wenyewe kwa wenyewe, ugomvi usiokwisha, hawatoki wakafanya siasa, halafu usiku wakitoka kufanya siasa wanasema wameibiwa. CCM oye! Hivi ndugu zangu kina mama wa Mwanza, ni chama gani kinaweza kuita wanawake wa namna hii wakajaza uwanja ndani ya Tanzania hii? Yupo?
Hamna.
Sasa kama wanawake hawa wote wako CCM na wale wa kwao hawajai uwanja, wanajaa kwenye ukumbi mmoja tena mdogo, wanawezaje kushinda?
Hawawezi.
Sasa niwaambie,
Ndio.
ninyi ndio majemedari wa Chama cha Mapinduzi, lakini nyinyi ndio majemedari wa kuipigana vita ya Samia Suluhu Hassan mwaka 2025.
Mitano tena.
Na mimi ninawaona kabisa kwamba mpo tayari. Kina mama mpo tayari.
Tupo tayari.
Yaani nyinyi bila kuniambia mimi ninawaona jinsi mlivyo tayari. Sioni namna yoyote ambayo Samia anashindwa kwa namna hii mlivyojipanga.
Hawezi kushindwa.
CCM oye!
Oye.
Na ninawaambia kina mama, kama alivyosema Bishop hapa, tokeni kifua mbele. Mnatoka kifua mbele sio kwa sababu Samia ni mwanamke, mnatoka kifua mbele kwa sababu Samia ametimiza wajibu wake.
Anaweza kabisa.
Samia amefanya kazi ya kutufanya sisi wote wanawake, sio wa Tanzania tu, lakini hata wanawake wa Afrika Mashariki na wanawake wa Afrika leo hii tuna heshima duniani. Kina mama oye!
Oye.
Hivi kuna mama atakayerudi nyuma?
Hakuna.
Nataka kusikia kutoka kwenu. Kina mama, kuna mama atakayerudi nyuma?
Sababu zote za kusema mahali popote kwamba hakuna mgombea yoyote atakayemshinda Samia kwa sababu ya kazi zake. Na sio kwa sababu ya kazi zake tu. Angalieni Mama Askofu alivyosema, kwa nidhamu yake, kwa upole wake, kwa akili zake, kwa uwezo mkubwa alionao katika uongozi. Alikuwepo mwenzetu hapa akasema Mama Samia amefanya kazi mbalimbali. Alikuwa ndugu yangu Mary Masanja. Ndugu zangu, mimi nilikuwa hapa Geita wakati Geita ikiwa Mwanza, nilikuwa Mwanza nikiwa mkuu wa wilaya ya Geita. CCM oye!
Oye.
Nilikuwa nikitaka kutoka Geita kuja kwenye mkutano wa mkoa wa Mwanza, ninatoka Geita saa 10 ya usiku. Leo unaweza kutoka Geita saa 1 na saa 2 ukawa Mwanza. Kwa hiyo mwanamke akitoka nje akisema nasema mpigieni kura Samia, unazo sababu za kupigiwa kura Samia, kwa sababu unaliona. Ukimwangalia Samia unamvuta Magufuli, halafu unamleta Samia, unasema mama, Mungu akuweke, kama sio wewe ndoto hii ingetimia namna gani? Hakufifirisha ndoto ya marais waliopita. Alihakikisha ndoto zao zinatimia na ndoto zake zinatimia. Kwa hiyo miradi iliyopita imetimia, iliyotekelezwa, na miradi mipya ya kwake mwenyewe inatekelezeka. Kina mama, tokeni kifua mbele, mkayaseme yale ambayo Samia ameyafanya. Yale tu yanatutosha sisi kuwaambia Watanzania wapige kura zao zote kwa Samia Suluhu Hassan. Ni nani leo ikifika mwaka kesho, nimeambiwa hapa kina mama wa Ukerewe mpo na nimewaona, lakini nawaambia na wanawake wa Mwanza yote, nendeni mkampigie kura Samia haraka ikifika Oktoba 25. Kwa sababu kama kina mama wa Ukerewe wamepokea milioni 600 mwezi huu, ninyi wanawake wa Mwanza yote mnasubiri bilioni 3 kuwezeshwa kufanya kazi hizi ambazo tumezikagua leo. Kazi hizi tulizozikagua leo, hizi kazi zinasubiri bilioni 3 za Samia kuanzia mwakani. Nani kama mama?
Hakuna.
CCM oye!
Oye.
Kina mama wa Mwanza mpo?
Tupo.
Na mshapata bilioni 3 hizo. Niwaambieni kina mama wa visiwa vyote vya mkoa huu wa Mwanza, mama analeta vivuko katika kila kivuko, kila wilaya inayohitaji kivuko, Mama Samia Suluhu Hassan analeta kivuko.
Mitano tena.
Nyinyi mnakwenda kumwambia kila mwananchi ampigie Samia Suluhu Hassan kwa sababu mnavijua anavyotaka kuvifanya Samia. Hamuendi kumpigia Samia Suluhu Hassan kampeni ya kushinda kwa sababu yeye ni mwanamke. Mnaiona nidhamu yake, mmeona mabadiliko katika mitaala yetu, mnajua kabisa kwamba ana imani ya dhati na watoto wetu, ana imani ya dhati na nchi yake. CCM oye!
Oye.
Kina mama oye!
Oye.
Nyinyi ndio jeshi la Samia. Nina imani na nyinyi, nitaendelea kuja Mwanza kila siku mtakaponialika, kwa sababu najua kwamba ninakuja kukutana na Jeshi la Samia Suluhu Hassan. Nitakuwa mstari wa mbele na nyinyi ndio mtakaokuwa mstari wa mbele zaidi katika vijiji vyenu na vitongoji vyenu na kata zenu. Na kila mtu amewaambia, nendeni na nyinyi mkagombee nafasi hizo. Msiwaachie watu wachache. Hakuna nafasi ya mtu hapa. Nafasi zote ni za Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Nendeni mkagombee. Kina mama mmenisikia?
Tumekusikia.
Nendeni mkagombee. Kagombeni udiwani, kagombeni ubunge, na mkifika kule mkishinda, tunakwenda kwa pamoja na Samia Suluhu Hassan. Kina mama oye!
Oye!
Mpo?
Tupo.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Basi tunakwenda pamoja. Mimi niko tayari na nyinyi mko tayari, na kule nitampelekea salamu kwamba kina mama wa Mwanza wako tayari, na yeye atawaona kwa wingi wenu, na amekwisha waona kwa wingi wenu katika ushindi wa serikali za mitaa. Kina Amina wataongezeka bila shaka, viongozi wanawake wataongezeka katika serikali yake, kwa sababu hata sasa ameweka wanawake wa kutosha na wanawake wenye uwezo.
Amina.
CCM oye!
Oye.
Baada ya kusema hayo, nadhani mimi ndio nitakuwa msemaji niliyesema maneno machache kuliko wengine, na ni kwa sababu wao wamesema mengi, kwa hiyo na mimi nimechagua machache ya kuwaambia. Na kubwa ninalotaka kuwaambia ni hili la kwamba ninyi ndio jeshi la Samia, na nyinyi tunawategemea, na nyinyi ninajua, nina uhakika hamtatuangusha.
Amina mama.
Na sisi tulioko kule juu niwaambie, hatutawaangusha.
Amina.
Tuiteni asubuhi, mchana, usiku, jioni, wakati wowote tuko tayari. Tutakwenda kwenye mapambano ya aina yoyote katika kumtetea na kumlinda na kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapigiwa kura za kishindo. Na mnakumbuka kwamba huyu ndiye atakayekuwa rais wetu wa kwanza mwanamke atakayeshinda na kuingia Ikulu kwa kura zetu wenyewe. CCM oye! Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi na Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wametoa mada za leo, na nawaambia mada hizi ziendelee, ziendelee kila mahali, ziende mpaka kwenye vitongoji, kwa sababu majemedari nyinyi na majemedari wale walioko vitongojini wote tunawaamini.
Amina.
CCM oye!
Oye.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawapongezeni kwa kazi nzuri mnayofanya na mnaendelea kufanya, na nawahakikishia kwamba Dr. Samia atapata salamu zenu, na Dr. Samia atahakikisha kazi ngumu mnayoifanya italegea, miradi hii mnayoitekeleza sasa itapata fedha za kufanya miradi hiyo bila kupitia huko kwa kina
Mama.
hamtapita tena huko kwa kina kausha damu. Kausha damu.